Chama cha Walimu Tanzania CWT kimewataka wanachama na wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho kukubaliana na wito wa mgeni rasmi wa mkutano huo Rais John Magufuli kuwataka kufanyia mkutano wao mkoani Dodoma badala ya Arusha. Lengo la kufanya hivyo ni kumpatia fursa ya kuwahutubia katika mkutano kwa mara ya kwanza. Akizungumza jijini Dar es Salaam Disemba 6, kaimu rais wa chama hicho Lea Ulaya amesema itakuwa ni faraja kwao kuhutubiwa na kiongozi mkuu wa nchi.
Chama cha Walimu Tanzania kwa mujibu wa katiba yake hufanya mikutano miwili kwa miaka mitano. Hufanya mkutano mkuu wa katikati ya kipindi cha miaka mitano, yani miaka miwili na nusu, na hufanya mkutano mkuu wa pili baada ya miaka mitano. Mwaka huu wa 2017 ni kipindi cha miaka miwili na nusu, na hivyo chama kinafanya mkutano huu wa katikati ya kipindi cha uongozi wake. Mkutano huu ulipangwa kufanyika jijini Arusha tarehe 14 na tarehe 15 mwezi Disemba mwaka 2017, huku ukitanguliwa na vikao vya kamati ya utendaji ya taifa na baraza la taifa. Kwa upendo wa kipekee, Chama cha Walimu Tanzania kupitia viongozi wake walimuomba Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi katika mkutano huo. Baada ya kupata habari kuwa walimu watakuwa na mkutano huo mkuu, Mheshimiwa Rais aliridhia kuungana na viongozi hawa na walimu wote kupitia mkutano wao mkuu ili aweze kuongea na walimu hao. Akaona ni vyema apate nafasi ya kuongea nao walimu wa nchi nzima kupitia mkutano mkuu, na hivyo viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania wakamwomba akubali kuwa mgeni rasmi. Ameridhia na kuomba mkutano huo ufanyike Dodoma ili aweze kuhudhuria kwa kuwa atakuwa na shughuli za kitaifa mkoani humo. Na Chama cha Walimu Tanzania hatukuona sababu yoyote ya kutokubaliana kwa sababu kadhaa kama ifuatavyo. Moja, kwa kuhudhuria kwake na kuwa mgeni rasmi ataweza kusemea ama kuzitolea ufafanuzi wa jumla hoja mbalimbali za walimu, kwa sababu yeye ndiye mwajiri mkuu wa watumishi wote nchini wakiwemo walimu. Mbili, itakuwa ndio mara yake ya kwanza kuwahutubia walimu kupitia mkutano mkuu. Tatu, itakuwa ni mara yake ya kwanza kuwahutubia walimu baada ya kutimiza jambo kubwa sana kwa nchi hii la kutekeleza na kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa awamu ya kwanza, kuhamishia makao makuu ya nchi Dodoma kwa vitendo.
Akizungumza kuhusu madaraja ya walimu baada ya serikali kukamilisha kazi ya uhakiki wa watumishi wenye vyeti feki, amesema chama hicho kimeandika barua kwa waajiri wa walimu ili kupata majibu ya changamoto zilizojitokeza.
Ya madaraja ya walimu kuanza kuhesabika tarehe 1 Novemba 2017. Chama cha Walimu Tanzania kinawajibika kwa mwalimu mmoja mmoja na kwa walimu kama kundi. Hivyo, jambo lolote linalomgusa mwalimu ni wajibu wetu kulifahamu, kulidurusu na kulitafutia ufumbuzi ili athari zake hasi zisimwathiri mwalimu na kupelekea yeye kushindwa kutimiza wajibu wake kwa ufasaha. Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 6 mwezi wa 11 2017, mwajiri mkuu wa walimu kwa maana ya serikali kupitia naibu katibu mkuu ofisi ya management ya utumishi wa umma aliwaandikia makatibu wakuu, wakuu wa idara za serikali, makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi wa majiji, manispaa na miji, wakurugenzi watendaji wa halmashauri za wilaya na watendaji wa taasisi za umma, wakala wa serikali, barua yenye kumbukumbu namba CFC 26 mkwaju 205 mkwaju 01 mkwaju GG mkwaju 94, akiwataarifu kuwa zoezi la uhakiki wa watumishi hewa limekamilika na lile la watumishi wenye vyeti visivyo halali limekaribia kukamilika, na hivyo imeamuriwa kuwa zoezi la kupandisha vyeo lianze tarehe 1 mwezi Novemba 2017 baada ya kusitishwa kwa barua yenye kumbukumbu namba CFC 26.26 mkwaju 205 mkwaju 01 katika mabano B mkwaju 46 ya tarehe 13 Juni 2016 ili kupisha zoezi la uhakiki wa watumishi. Baada ya barua hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, walimu wamekuwa na maswali mengi ya kujiuliza, ikiwa ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, kwa nini madaraja na vyeo vianze kuhesabika tarehe 1 Novemba 2017 wakati zoezi lilisitishwa mwezi Juni 2016, ni takriban miezi 19 iliyopita? Mbili, ni kwa nini vyeo na madaraja visianzie pale serikali ilipoamua kusitisha kupandisha madaraja na vyeo? Tatu, je, walimu waliopandishwa madaraja kati ya Februari na Aprili mwaka 2016 mapunjo yao hatima yake ikoje, na hasa baada ya agizo hili la madaraja na vyeo kuanza tarehe 1 Novemba 2017? Nne, walimu waliostaafu baada ya kupata madaraja na vyeo vipya na sasa imekuja hoja madaraja na vyeo kuhesabika kuanzia tarehe 1 Novemba 2017. Je, barua na madaraja waliopewa vina maana yoyote baada ya barua hii? Kutokana na sitofahamu hizi, walimu waliwasilisha hoja hizo kwenye chama chao ili viongozi wawasiliane na katibu mkuu utumishi kupata ufafanuzi wa hoja hizo. Tarehe 28 mwezi wa 11 2017, viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania tulikwenda Dodoma kupata ufafanuzi kutoka kwa katibu mkuu utumishi. Baada ya mjadala wa kina, katibu mkuu utumishi aliona mantiki ya hoja zilizowasilishwa na Chama cha Walimu Tanzania na alikubaliana na ombi la uongozi wa Chama cha Walimu Tanzania kuandika barua yenye kubainisha hoja husika ili aipeleke serikalini kwa ajili ya kupatiwa na kufanyiwa kazi, na baada ya hapo serikali iwafahamishe walimu na chama cha walimu kuhusu hatima ya hoja zao. Barua hiyo yenye hoja za walimu tayari viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania tumekwisha iwasilisha kwa katibu mkuu utumishi, na viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania tuna imani kubwa kwamba hoja hizo zitafanyiwa kazi kwa wakati na kwa kuzingatia utaratibu.